Na sasa tuelekee kaunti ya Narok ambapo wafanyabiashara wa kaunti hiyo wana sababu ya kutabasamu baada ya waziri wa ardhi na nyumba Zakaria Njeru kuzindua kituo cha mabasi mjini humo kilichogharimu shilingi milioni 100. Kituo hicho kilicho na nafasi 120 ya kuegesha magari na vibanda 180 kilijengwa kupitia mpango wa usaidizi wa miji wa Kenya na kufadhiliwa na Benki ya Dunia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Narok. Waziri Njeru ambaye alikuwa ameandamana na katibu wake Charles Hinga, gavana wa kaunti hiyo ya Narok Patrick Ntutu na kamishna Isaac Masinde, alisema kuwa ameridhishwa na jinsi fedha zilizowekwa katika mradi huo zilitumika. Na kwa upande wake gavana Ntutu alisema kituo hicho ambacho kilijengwa katika kipindi cha miaka 2.5 kitasaidia kupunguza msongamano wa magari katika mji huo wenye shughuli nyingi, kwa kuwa hakuna matatu itakayoruhusiwa kushukisha au kuchukua abiria ndani ya mji huo.
Hii kibanda ama hii kiwanda haingetutosha sisi wote wana Narok, lakini mimi kwa moyo ya mama na kuomba utujengee tena stall kama hii tuweze kufanya kazi, tuletee watoto wetu mkate ya kila siku, watoto wetu wasome, pia uchumi wetu ukuwe bora.
Kwa sababu mradi huu ambao umeweza kujenga mahali hapa ni mradi ambao uko na miradi mingine mingi katika kaunti zingine, lakini leo niwahakikishia ya kwamba fedha ambazo ziliweza kupewa katika kaunti hii ya Narok ziliweza kutumika vizuri sana, na hata ndipo kaunti ya Narok iliweza kuongezewa pesa zingine ili iweze kuweka barabara kadhaa lami. Na jambo hilo, Your Excellency the Governor, ni jambo ambalo litavutia wafadhili kama World Bank kuja na miradi mingine mingi katika kaunti hii. Hii ni kaunti ambayo itabadilika na hasa katika mji huu wa Narok.
Asubuhi saa 12, saa 11 kamili ya tarehe 15, hii matatu zote tutaonesha pale watakuwa wakiipark. Wanakuja tu wana drop na unaenda huko kusimama kuongojea wakati yako na unachukua namba. Ukiwa pale unapigiwa simu, sasa karibia namba 2, namba 1 sasa anachukua. Wewe kuja sasa uingie laini uchukue. Lakini hii sasa watu wanasimama kwa Atishel, sijui pale as, sijui nini, hakuna hiyo sasa. Na usifanye tukosane kwa sababu mimi sitaki kukosana na watu.